Headphones, bro. What up?
Yo yo yo, safi sana. Unakuaje? Ama nini wazee wazee? Safi sana, na hii ndio chama la wana ndani ya Tanzania. Yaani tuko nyumbani, tuko nyumbani, ushajua kwamba sisi tuko kama samaki bwana, kuna kweli, yani ndio hivyo. Utafanyaje sasa ama vipi Side boy? Safi sana, au sio? Yo, niko na WPS kama kawize. Ibe mambo ni mazito kweli kweli. Tunafanya yetu taratibu ndani ya nyumba, wala hakuna shaka kabisa, lakini tambua kwamba tuko hapa hapa Singida. Yani ndo tulipo wazee wa kazi ama wanaume ndo tulipo, au sio? Utafanya nini sasa? Ndo hivyo.
Yes, look me napiga hata
E bwana, hii ni habari ya season pamoja na single move zikiwa katika ubora wa hali ya juu, yani ndo hivyo.
chupa
Yani ni habari ya bei ya jumla na reja reja, yani tunagonga tu, hakuna shaka.
miupiga shomba
Yo yo, niko na bonge ya kazi bwana. Yani ndo hivyo, ndo hivyo. Nazidi kudeka tu ndani ya WPS na kula bata tu, hakuna shaka, lakini tambua kwamba tuko stendi ya zamani hapa Jineri, yani gati hapa kwa nyuma, ama ndo zilipo hadi kota za WPS. Wow, taki au ama yo yo, safi sana, lakini niko na WPS nishakwambia.
Lazima
Tutazidi kula bata tu. Bendera ni ya kwetu, tunapepea nayo kama kawize, hatuwazi mtu. Lakini pia usahau kwamba tuko pale opposite kabisa na Masai Primary School, liko moja kati ya letu ambalo bado linazidi kufanya vyema ndani ya Tanzania. Yani linapambana mambanga.
Sisi
Pale usogei mjomba, hutaki au vipi?
jogo wa shamba na wika muji.
Yo, tunawika mjini mjomba. Tumetoka bushi. Hakuna shaka, ukiongeza hapo namba basi unapatia huduma wakati wowote, muda wowote, popote ulipo duniani. Yaani si hatuwazi hata kama uko uvunguni, mapema sana huduma yetu unaipata. Wow, hakuna shaka mzee. Sasa kamata mashine nyingine hii hapa katika wiki hii. Yaani ni bonge ya kazi mjomba. Sitaki kubonga sana.
Buda si yes mtami uchi
Sasa kumbukeni wote mnakaribishwa kiroho safi tu, hatuna roho mbaya na mtu. Kamata mashine hii hapa mjomba, alafu tutaambiana vizuri. Sitaki kubonga sana. Twende sawa.
ona madawa.
Haya bwana, mimi sitaki kuendelea na mambo mengi. Wacha mimi nikaanze mzigo huu hapa. Anasema kutokana na kitabu ama historia ambazo zilishaweza kuandikwa, kila mmoja ana sword spirit. Yaani kila mmoja katika ulimwengu huu ana nguvu za kipekee ambazo zinaweza kumsaidia mtu yoyote. Lakini kunasemekana kwamba kuna watu ambao tayari washaweza kuwa cultivators, yani watu watengenezaji wa masword, yani mapanga. Sio, umenielewa? Hawa watu walikuwa ni waajabu sana. Kwa hiyo sasa inavyosemekana kwamba hawa watu kuna kitu ambacho njia, yani kuna ufuate hiyo njia utakwenda mbinguni kwa miaka zaidi ya 100 ama 1000. Sasa basi hawa watu utakwenda kusurvive katika miaka yote hiyo, utakuwa ni moto, yani ni mtu ambaye hatakufa hata mmoja katika ulimwengu. Hawa watu walikuwa wanapambana kwa sababu wanaitafuta njia ambayo inaweza kuelekea huko mbinguni. Sasa tazama mchezo unavyokwenda. Sasa kuongea sana kwenye hii picha. Yo! Watu wanapewa show hapa babangu. Mchezo unasomeka namna hii. Hutaki au? Show kali. Naam. Watu wanaguswa brother. Yaani nikiwa na nguvu za hivi mzee, hakika Sido ataniambia. Yaani hivi watakoma. Sasa kuna handsome mmoja alikuja. Huyu jamani kwere. Si unaelewa? Huyu ni bonge ya handsome. Yaani hivi akipita pagati warembo lazima washoboke. Sasa tazama. Unajua huyu jamaa amekuja hapa kwa sababu ya kudhibiti watu. Yaani kuna watu walinzi wamewekwa. Hawa ni wale ambao mamutants. Si umenisoma? Sasa cheki mchezo unavyokwenda. Nani akigusa namna hiyo? Show kali. Watu lazima mjitafute. Hakika nakwambia hicho ni kimbunga mzinani. Alafu sasa kitu ambacho kinakwenda kutokea hapo. Tazama mwenyewe. Yep. Yaani cha kushangaza ni kwamba kuna bonge ya joka la misili ya dragons. Si umenisoma? Show kali. Sijajua mzigo unauhitaji, lakini kaa kitaalamu. Safi sana. Hii ni kwa niaba ya WPS. Sema nayo kama hivyo. Yaani ni kwamba hili ni la mikwara mbaya kabisa. Sasa tazama, hawa ule ulikuwa ni kwere mzee. Wewe. Yaani nyie na majaribu kwa maana yake kwenda huko unapotakiwa kwenda ni vigumu mzee. Wapo waliochaguliwa. Yaani ni kama mimi hivi, au sio? Hutaki au? Sasa basi, anasema huyu ndo mmoja aliweza kuchaguliwa, the chosen one. Huyu ndo aliochaguliwa. Sasa sijui imekuwaje. Yeye ndo ameweza kumteketeza udragon pekee. Sasa tazama, hii ndo njia ambayo inaelekea huko ambako wao wanasema kwamba ukiwa na uwezo wa kukamata hilo panga, basi una uwezo wa kuelekea huko juu ambako ni mbinguni. Yaani ni njia ambayo inaelekea mbinguni.
Na unakuwa immortal tayari. Si umenisoma? Cheki mchezo huo mzee. Sasa tazama mzee. Yaani hii ni kwamba ana uwezo wa kuelekea huko ambako yeye anataka kwenda, na kuna vizuizi vya kutosha namna hii. Sijamsoma ujamaa jina lake unamuita nani, lakini nitakwambia twende sawa. Shani kali mjomba. Yaani kupita kwenye hii njia ni mpaka uwe yani uwe I see nikwambieje. Sasa yaani kuna radi za kutosha, kuna vitu vya ajabu ambavyo hata ukikutana navyo mwanaume anazuia namna hiyo. Wewe kuzuia radi unaweza? Unaweza kuzuia radi? Sasa kujua sana. Imagine what it legend of Immortal Sword. I say, hebu tuende tuone inakuwaje. Legend of Immortal Sword. Ndio hivyo inavyokuwa. Sasa basi, tuachane na hapo. Kuna vijana wawili ambao walikuwa wanapita huko mjini, lakini wanavyosema kwamba kuna kitu ambacho kimetokea. Hii ni baada ya hao watu kuwa wengi. Kwa nini anauliza namna hiyo? Huyu ni binti anauliza hii. Teja, niambie, mimi siwezi kuamini ujue kuhusiana na hivi vitu. Wote kuniambia kwamba kuna hiyo panga ipo huko milimani, kwenye milima ya magharibi inavyosemekana. Sasa basi, naweza nikakwambia ni zaidi kweli ni hatari, lakini lazima ni utafute upanga mpaka niupate, ili mradi mimi niwe mtu wa ajabu.
险我也得去。
Si umenielewa?
好吗？
Anasema ni sawa, lakini kama tukiwa immortal, kwa naambia kwamba itakuwaje? Anasema uweza kuwa mimi sitaki kuwa mtu anayekufa, nataka kuwa immortal, mtu ambaye hafi. Siku zote nitaishi huko juu na siku zote nitakuwa sina wasiwasi wowote. Kwa hiyo ni vizuri mimi nikawa immortal.
等我修升仙宫。
Alafu nitakuchukua hata pia wewe watambua hicho kitu. Huyu ni binti anasifiwa bwana. Anasema kama mimi kuwa immortal pamoja nawe, wafikiri kwamba kuna kitu chochote ambacho kitakwenda kinyume nasi? Basi nafikiri viumbe vyetu wote wa nyumbani, kila kitu, kuku, bata, kama hivyo. Sasa tuachane na hapo. Katika kambi moja, yani hapa ni sehemu ambako anaishi wale waniaji, hata nao wanautafuta upanga. Sasa huyu binti ambaye unauona ana panga ambao ndo nafasi ya tatu. Yani ile panga si kwamba lina uwezo zaidi ya hilo nafasi ya sita, next level, yani ya sita. Sasa hii ni ya tatu. Anatembeleaga ubinti huyu hapo anamuita ubinti, jina lake limetoka kidogo, lakini usiwaze wala usiwe na wasiwasi, show kali nitakuelekeza tu. Sasa binti wakati anapita pita hapa bwana,
是父亲。
binti ni hatari. Akamwambia se, ni kama vile baba yako yupo hapa. Anatembeaga na namba 3 mzee. Hii ni 3. Sasa cheki show yake ni kwamba hapo umepotea. Alafu ile panga ni kwamba ana uwezo wa kutembea nalo namna hiyo. Ana uwezo wa ajabu, masharti imelala hapo mbaya kabisa. Sasa wakati anakwenda akutana na kimbembe mwingine, yani kimbunga mwingine ambaye naye kichwa yake naye ni mbovu vile vile kama yeye. Huyu binti wanamuita Chi. Huyu binti ni kelele mzee. Sasa amekutana, huyu aliyokutana naye ni mtu ambaye naye pia anaitafuta hiyo panga. Sasa tazama mchezo unavyokwenda. Huyu binti ni kelele, utaniambia watu wana uwezo sawa, lakini huyu ana upanga next level namba 3. Sasa tambua kitu kimoja, najua wewe ni mwizi tu. Nyinyi ndio mmekuja kuwa wezi, wapoteza muda wako bure. Cheki mambo. Binti ni chafu dingi. Wow. Show kali. Kwani nafaa? Yaani yuko hapo danta afu mwambi kitu. Cheki matusi hayo. Yaani hata kuoa hawafai kabisa. Jipendekeze wewe, mimi sijui ndo Remi, sijui ndo nani, sijui ndo Side anafanya kazi Wasafi. Kelele hizo. Cheki matusi, hiyo ni panga mjomba, so nyoka huyu. Wow! Safi sana. Inakuwaje? Katuma kitu. Sante. Wow! Che! Binti karudishwa nyuma. Katuma vitu. Yo yo. Sasa nitegezie binti anapokwepa hivyo vitu babangu. Kaguswa. Hapo lazima utafika. Utatapika. Bigi kaguswa. Sasa huyu ni big sister ambaye naye pia kaagizwa na mtu wako. Binti akaona, wacha ni chafu jamani, mfuateni. Hataki kuachwa mtu. Asema big sister amekosea sana. Yang Z wanamuita. Sasa kaja hapa kwa Mr. Hee anamwambia kitu kimoja kwamba big sister si mzuri, yani hana uwezo zaidi ya kupambana na binti. Ni vigumu sana. Lakini kwambia kitu kimoja, finishing forward hiyo inahitajika. Vipi kuhusiana, nasema taarifa zake bado hazijapatikana. Lakini inavyosemekana kwamba kuna moto wa ajabu ambao umetokea huko katika hiyo milima huko kusini. Sasa basi kama imetokea hivyo, basi waamini nitakuwa Jeza Kutibati ndo anayehusika kwa hivyo vitu.
是求霸天，
Yaani ni kwamba anasimamia hiyo details ni mzee mzima bwana Kuti Bati. Tamtambua vizuri.
别让
Basi sikiliza, mwambie big sister asifanye tena makosa namna hiyo. Akatuma wajumbe. Yaani huko ndani babangu ni watu ni wachawi mbaya kabisa. Singine wachawi kweli. Mnaigiza uchawi, hakika nakwambia. Sasa basi hapa kulikuwa na geti ambalo watu walizuiliwa baada ya kutokea wizi fulani. Inasemekana kwamba kuna mtu wa ajabu ambaye ameweza kuiba. Sasa kwa hiyo hakuna yoyote ambaye ataweza kuvuka hapa. Sasa turudie kijijini. Huyu ni Tinghai yuko na pamoja na binti huyu.
人家不是说
Anasema unajua hawa watu wanatuchezea sisi. Sasa inakuwaje? Sasa unataka kuniambia kwamba mwizi wa kike yuko hapa? Mwizi gani huyo? Katoka wapi? Wanyiramba nini hao?
啊，还是能
Waweza kujificha hapa kweli? Sasa katika kufungua fungua ndo akakutana na huyu mtu. Hii?
提江哥哥
Wewe Tinghai.
啊？
Eh? Kitu gani kinaendelea? Anasema mna kitu. Binti anaye wivu mbaya huyo kabisa. Sasa mwanaume akashangaa, ameingiaje huku ndani? Na atawaambiaje hao wakijulikana kwamba wanaye? We, hapo hapo. Mlinzi mmoja akawa amesanda. Master anasema se, kwanza utambua sasa hivi ni sherehe zimeshaanza.
杰的辛苦。
Kwa hiyo manake nimekuja kuchukua vitu hizi, kuna nguo. Ukitazama hapa kuna dawa. Kwa hiyo unafikiri hata hapa pia. Hey, wewe subiri.
干什么？
Nini?
哎，
Fungua.
这
Wewe master. Nitambua kuna hiki ili jiwe, hiki kioo kinatoka huko kijijini. Kwa hiyo sasa wanawake wengi wanakuwa ni wakwangu, alafu hawana mbegu za kunizalishia. Kwa hiyo amempatia hilo jiwe makusudi. Sasa ni mmoja kati ambaye hana mbegu. Kwa hiyo manake mimi ndo nataka nini niaje nikamalize show. Ikabidi amuelewe. Sasa utafanyaje? Kamcheka chekea, wewe unaona nini ni aje mama? Safi. Kwa hiyo tunafanyaje? Oya, nini sasa? Unaambia kwamba siwezi kupitisha mbegu kukuzalia wewe sio? Hebu acha niangalie kwanza ni kitu gani ambacho kiko hapa. Leta niangalie. Binti kuchungulia. Wewe Mnyaturu umetoka Bumbabu umekuja kunichukulia mwanamke mwingine huko mjini. Wewe. Imekuwaje? Ona sasa umekuja mjini kuja kunichukulia wewe, umekuja kuoa mwanamke mwingine. Asema kwa umekuja kumchukua mke wako, si ndio? Kitu gani unafanya? Sasa kwa wanamfanyia utani ili mradi asisanuke. Umeona? Lakini binti yuko serious. Kitu gani ambacho umekifanya? Toka hapa. Muondokeni hapa. Basi samahani mheshimiwa.
拿快！
Hao twende tuondoke bwana.
对不住啊！
Sasa binti analia, anajua tu hapa ningaje jamaa amechukua mama anapeleka kijijini. Kwa maana yake hata kwenda kuolewa. Ah, tuondoke. Wakawa wameondoka, wamefanikiwa, lakini binti anawaza kwamba mwanaume amekuja kuoa mwanamke mwingine. Sasa basi, big sister sasa. Sasa huko kwa upande wa pili, big sister anaye master wake. Asema master yuko kwenye hatari. Wakazama ndani. Alipozama ndani tu kakutana na mtu yuko kwenye mazoezi, hutaamini kwamba hivi ana hasira. Huyu jamaa jina lake wanamuita Fen Quiz. Hey, shughuli ni pevu chali yangu. Huyu jamaa ana nguvu za ajabu, lakini yeye ndo anayetembelea level 5. Shughuli ni pevu. Sasa binti akatazama. Aise, dada anakwenda. Aise aliguswa mbaya kabisa. Huyu jamani ana hasira, asikwambie mtu. Anahitaji level 6, anaitaka ile level 6 ndio ina uwezo wa kumsaidia yeye. Sasa ana hasira kinyama, alafu ameingia wakati huko na mahasira yake. Nani amewaruhusuni kuingia hapa? Kwanza anapotea. Yaani ni hatari. Invisible huyu jamaa utaamini. Unamwita Fenquiz. Aise, watu kwanza walitolewa nje. Mara kwanza ameshtuka. Master, uko salama?
我欲强行突破，
Anasema niko hapa nikihitaji level 6.
竟被反。
Lakini mpaka sasa hivi naumia kwa siku hizi.
之日，我需闭关静养。
Nahitaji kupumzika.
仙剑可有下落？
Sasa nahitaji kusikia kutokana na Phoenix Sword. Anasema imeshapatikana. Lakini inawezekana kuna moto wa ajabu ambao unauzunguka. Kwa hiyo ni vigumu. Anasema nahitaji Phoenix Sword kwangu level 6 ili nipate level 6 kwa ajili ya kuelekea ile njia ambayo tayari ushaweza kuambiwa. Mapema sana nahitaji. Natakiwa kuwa imoto mimi. Hatakiwi mtu yoyote. Natakiwa kumaliza mapema. Hatakiwi mtu kwenda kinyume nami. Tusiwe kama walinzi. Tunaye nguvu.
I say, yani anajifananisha na walinzi wale waliolinda mageti. Asema utambua kitu kimoja. Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba siwezi kusaidia mbegu zako kuzalisha? Sema nini unachokiongelea? Kwanza mwanamke utakiwa uwe na neema.
误会了，小小，
Watambua kwamba sijafanya makosa. Lakini huyu ni yule aliyejaribu kupambana na master.
骗人！
Wewe ni muongo. Wewe ni muongo. Asema subiri kwanza. Nyamaza.
用脑子好好想。
Wewe usema kama mimi kichwa chako kwa nini siwe naelewa? Nisho kukudanganya toka lini? Eh? Lini nisho kukudanganya? Muone vile. Yeye ndo hivyo. Binti akapata furaha. Asema hapa nafikiri itakuwa ni salama. Kambeba yule binti maskini ya Mungu kaja kumweka huko. Na mwanaume aliweza kumbadilishia nguo. Ase we mwanamke. We mwanamke.
姑娘，哎，
We mwanamke. Amka, kata kibao.
等会儿，这一定是误会了。
Subiri kwanza. Asema utambua kwamba umefanya makosa. Wewe mwanamke. Lakini nimeweza kukusaidia. Puzi nini? Wewe mbona unampiga bwanangu? Subiri kwanza.
这样的，
Asema kitu gani kimetokea? Nguo zangu ziko wapi? Ha?
我给你换衣服，真的
Asema nikubadilishia nguo zako, katwa kibao. Sasa unafanya nini wewe? Mbona unaniumiza tu mimi? Eh?
都打人，站住！
Wewe mimi nakwambia alafu uone umekuwaje? Binti kavuta upanga wake. Huu upanga una damu, una rangi ya zambarau. Si umenipata? Hii ni level 3. Sasa wewe chokisha. Subiri, unaona?
自私的三
Hii ni level 3. Kwa hiyo ina nguvu ya level 3.
不对抗之人。
Asema huyu unafikiri ndio yule aliyothubutu kupambana na master.
等一下，哎，你看，
Somehow. Wewe.
小
Subiri. Haya, huku ni kijijini kwao Mr. Tang Hai. Watoto wakati huo wanashangilia kwamba brother amerudi.
呀，这帮小，
Nyi watoto wapuzi kweli nyinyi.
嘿嘿，哎，小小，我师傅说啊，
Sasa mwisho umerudi. Amekuja hapa ni kijijini kwao ambako watu wengi wapo, sio? Yaani ndio inavyokuaga. Sasa jaribu kusimama. Anko zangu.
好的烟草给你带回来了。
Nitakuletea bwana, kuna tumbako nimeleta, mambo ni mazuri. Waweza chukua bwana, hiyo na kutosha. Vizuri sana. Sisi tumbako za mjini nini zishatengenezwa, kwa hiyo kawaida watu wanavuta fegi, mambo poa. Asema kila mtu atakiwa apate kipisi hapa. Come on.
哎，让我瞧瞧，让我瞧瞧。
Watu wameletwa ese, kwa kweli linanukia vizuri. Tengyang aisema nyinyi wakati unakuja nje na pakiti mbili bwana. Sure, wala usiwe na wasiwasi.
哎，大伯，小小回来了，回来了。
Sawa, amerudi pamoja na mzee mzima bwana Tengyang. Lakini uncle anaweza kuambia kwamba kuna nguvu ya kioo iko hapa pamoja nami, kwa uwezo umpelekea baba yako hii.
李大伯，
Shau.
这是给婆婆买的草药。
Asema nimekuletea kwa ajili yako hii. Inakutosha nafikiri. Wala usiwe na wasiwasi. Tingia.
给你师傅烧壶药。
Utakiwa kuchukua bottle ya wine hapo uondoke upelekee master hiyo. Anasema nashukuru. Anaingia ndani. Watambua hawa watu wana ujamaa mkubwa hapa ni aje safi. Kwa mna shaka.
姐姐，啥时候娶小小啊？
啊，
是啊是啊，啥时候娶啊？
啥？
Anasema utakiwa kumuoa singao, watambua hicho kitu. Sasa kama utakiwa kumuoa, mimi mbona mwanamke mdogo sasa patie hii. Nashukuru sana, nitumie kwa ajili ya master hii. Mwanaume anaondoka zake. Anafahamika kila mahali, wengi wanampenda kweli.
灵芝掉了。
Anasema hiyo umeangusha bwana. Nashukuru sana. Jin.
我家喝酒啊？行啊。
Anasema basi mara nyingine uje nyumbani kwangu kwa ajili ya chakula cha jioni eh?
不是，馒头没熟。
Anti, ni kwamba haijapikwa vizuri. Anasema bado hata haijapikwa. Mmekula tu hivyo hivyo, yani mandazi wenzetu mandazi yao sio meupe sio yakoje bwana. Haya, sasa kidogo mara akaleta umbe Queen Bang yuko pamoja na nini huko ni aje? Kwa mahali amwambia kile kitu kile ambacho aliweza kumwambia Mister. Sasa sijatambua kitu kimoja kwamba wapi ambako anaelekea. Sasa kuna mahali akafika paki gari yao.
姐姐，
Jin, kwa mwisho umerudi eh? Sasa amekuwa akikusubiri kwa muda mrefu natambua. Hata mkuwa yani ni kwamba ugomvi unautafuta utaupata. Singhao baba, kuletea poda.
哦，来，
快去吧。
Nipatie wine. Ondoka zako. Binti akaondoka. Anaelekea kwao. Sasa
师傅，
yeye kaja huko kwa master yake. Master, we mpuzi. Ngoja nikukute huko. Huyu master ane kelele mbaya kabisa sikwambie mtu. Kwanza akafungua.
师傅，
Master.
We mjinga.
别哪儿去了？一天一夜都。
Hivi wapi ulipokuwa usiku wote? Asi ni kwamba nitakueleza. Utanielezea? Utanielezea mimi nakutafuta mji mzima. Ulikuwa wapi? Nimekuletea hii. Alivyoona pombe. Hii pombe ya mnazi nini aisee? Ah, basi hapa fresh hapo una roho nzuri hiyo jamaa.
你吃我就吃。
Uvae kitu kizuri kweli. Chakula chako nimeshakula chote, nimekubishia mabaki tu. We. Njoo.
一人善以经石养
Sasa mutants inavyosemekana kwamba wana around kuna kitu fulani kuhusiana na milima ambayo ina ma message kuhusiana na vitu vya dhamani.
老注目。
Sasa nachofikiri ni kitu kimoja. Kuna watu ma mutants. Ninavyokuambia hivyo nafikiri unatambua. Sasa huko Mountain CU, milima CU. Sasa iko mtu mmoja baba. Asema kwa muda mchache tu, lisali moja. Nachotakiwa ni kwamba hawa watu wote unatakiwa kukamatwa. Sasa kama hivyo ndio hivyo, kioo mimi sina. Alikula buti. Huyo ni dogo amekutambua na hicho kioo aliamua kumpa huyo ampelekee baba yake. Sasa dakika 10 au 20, iwe maili 10 iwe 20 hizo zinahitaji kupata. Sasa tambua unaumiza watu ambao hawana hatia.
说意思？
Anasema mtema tena. Nimekuambia wewe nyi wajinga. Anataka kumgusa. Sijaona bado. Nani? Nani huyo? Mimi hapa. Tenjai. Huyu kichwa yake yenyewe anaitambua vizuri. Tulia we.
够长人事的东西，
Huyu bwana wenu vipi? Mbona mpuuzi tu mdogo? Asema naomba utulie. Tulia kwanza.
有什么资格跟我？
Level 2 tu unafanya umekuwa una akili zaidi ya watu wote. Kwa hiyo hutaki kufa? Ah, vizuri. Ah, kila mmoja aende nyumbani. Nini? Akawekewa panga.
非要比试一下是吧？
Kwa hiyo unataka kupigana au vipi? Nataka kujua.
如果我要是赢了，
Na kama ukishinda basi poa, nitakwenda kukupatia moja zaidi. Sio umenipata? Wala usiwe wasiwasi, utajua nafanyaje. Akamgusa kwanza. Tei. Asitingia. We. Nikatumwa panga. Wow. Akaguswa kwanza, akafungwa. Huu ni uchawi mzee. Hao majamani mawizard mbaya kabisa, sikwambie mtu. Tei. Yeye ameguswa. Safi. Simama tena. Wewe. Kachomoa kitu. Mshindilie hapo. Mara wakati anagusa tu, jamaa karudisha chake. Habari yake imeisha, hutaamini. Wewe, umetua mastatu mapema sana. Tukutana huko kwa Mungu Baba Muumba Mwenyezi. Binti amefika. Sasa hii ndio shughuli baba.
铁剑哥哥是那个，
Tinjan, watambua kwamba huyu ni mwanamke ambaye ameweza kukusaidia.
我还了。
Sio kuwaruhusu useme hivyo. Mara cheki hiyo vitu vyao mwanangu. Wamepanda, yani hao ni magari mapema. Mchezo umeungua. Sasa watambua nimeanza. Na kwa mara ya kwanza nataka kuondoka. Plan yako ni ipi labda?
哎，西有山上有大量
Anasema nina plan nyingi, nataka niondoke niende huko grade nipate poda.
不行，
Lakini siwe acha kuwa mpumbavu bwana.
山太危险了，
Mapema hivi nimeshakwambia milima ya CU huwezi kwenda na ni ngumu sana kule. Wawezaje kwenda huko mwenyewe?
而且你又不是那西有山，
Siwezi kukuruhusu. Watambua kwamba milima CU hakuna yoyote ambaye anakwenda kule.
还有一
Kule kuna ma mountains. Watakumaliza wewe. Mara anageuka nyuma kwani anamuona.
铁剑哥哥，
We mwanga! Huyu nyau kaenda wapi? Haya bwana, tuachane na hapo. Wasema hapa kwamba wamekuja katika milima CU kutafuta vioo. Hivyo vioo ambavyo nafikiri sijui ni vioo vya aina gani bwana. Tutakuja kuviona.
我真的化为一。
Asema utambua hapa kumebadilika hadi hali ya hewa sio kama ile ya zamani. Ni binti yuko pamoja na baba yake. Katika kutazama
是父亲的发带。
asema hii mbona ni ya baba hii. Ni rafiki mkubwa wa baba yake. Ama ni partner wa kule house. Lighthouse. Sasa imekuwaje? Wanatafuta nini hapa? Kuna kitu. Binti katambua mapema sana. Sasa basi kwa binti huyu, binti wanamuita Z pamoja na watu wake. Dada mkubwa kuja kutazama ule moto wa maajabu umezunguka ile panga ambao wanaita Phoenix Sword. Mremambwa I say yoyote anaweza kufanya kitu. Naweza nikwambia hakuna mtu atakiwa kuingia huku ndani. Sasa wanazama huku juu kwa ajili ya kuchomoa hiyo panga wampelekee master. Lakini kuna nguvu ya pekee ambayo iko hapo. Kwenda usifikiri kama ni utani utani kawaida. Ha, show ni kali. Tazama mchezo unavyokwenda. Wakamzuia kwanza, dada hutakiwi kwenda huko.
你上来。
We, njoo. Kaitwa mlinzi mmoja. Mmoja kati ya wapamba wao kaitwa. Ase, naomba unipatie hiyo panga. Shie kuona show. Sasa mwanaume anatazama. Eh? Aise, kitendo cha kugusa tu lile panga, maskini ya Mungu. Kwanza mabinti nao walikuwa wanakuja. Wakati kutazama pale, kaenda mtu. Phoenix Red ni tayari. Aise, muda si mrefu kwamba kuna moto wa ajabu uko pale. Na ni level 6 hii hapa. Ukiwa na spirit, yani ile nafsi yake ipo. Sasa watambua kwamba hey, huu moto unaweza kuwa clean hata mutants, wale watu ambao ni hatari. Sasa basi waweza kurudi katika ulimwengu mwingine, yani kutoka kuwa binadamu kabisa yani. Tazama mchezo unavyokuwa. Sasa ule mtu aliteketea pale, hutaamini. Sasa upande wa huko kwa Chingjai rafiki yangu yuko zake tu misele ni porini huku, na tayari ameshaanza kuambia kwamba huu msitu ni hatari. Wako mutants huku ndani, waweza kumswalo, watameza huyu jamaa. Alafu shughuli itakuwa ni nyingine kabisa.
山。
Asema milima siu. Ase hamna kitu cha maana nafikiri.
嗯。
Yuko ndo apiga story mwenyewe. Utamwambia nini? Kichwa yake yenyewe nyepesi kama yangu. Sasa basi, nishaanza kukuambia kuna vitu vya ajabu huku ndani. Mr. anapita pita zake nini ni aje? Eh? Lakini mara kuna bonge ya mkono liko hapa, huu mkono wenyewe ni wa ajabu mbaya. Kagusa alafu kacha. Kitu gani tena? Mbona mnaniogopesha ama? Anapita pita anaitafuta, anatafuta mirror ama ni kile kioo. Sasa sijui ni kioo cha aina gani hicho. Sasa wakati yupo hapa ametazama. Mbona? Aisee, kuna jiwe hili hapa maskini ya Mungu. Si ni dhahabu, si ni nini, si ni gold, mimi sijajua. Kwanza baada ya kushika tu kwanza alifurahi. Alisema safi, hii ndo nguvu ya kioo nilokuwa naitaka. Mbona shughuli hiyo? Lakini kabla yuko hapa, shangaa kama vile anahisi kama vile kuna mtu anamzunguka. Mbona shughuli hiyo? Sasa basi, kugeuka huko mbele ndo nakutana na huo mdudu cheki. Huyu ndo mutants ambao niweza kukuambia. Sasa basi akishika lile panga ndo ana uwezo wa kurudi katika binadamu. Kwanza kapiga ukunga. Cheki mchezo. Wow. Watu kwa kigusa wanateketea mjomba. Wow. Sasa inakuwaje? Binti anashangaa. Huyu ni sister ambao wanamuita sister Hai. Sasa watu wanateketea tu. No way out. Utakiwa kuubeba na uwezo kuubeba in short. Iko hivyo. Anasema huu ni upuzi wa aina gani labda? Ha? Ha. Binti akaona mbona kama vile wanachezea. Na mkubwa unamuita. Asema bora mimi nikafa leo, lakini ni utafute upanga mpaka niuchukue. Ataka kugusa nikutane na nzito. Safi sana. Sema. Wow! Sasa tazama mchezo unavyokuwa mzee. Hawa wote ni wachafu. Asema kwamba umekuja hapa kwa ajili ya kunizuia ama nini? Kitu kimoja kwamba lazima niuchukue upanga. Akamwambia hapa kuna chaguo moja. Huwezi ukaugusa kwa sababu ni mikono mibaya. Kwa hiyo maana yake itakuja kusababisha sisi tufe. Wow. Sasa kwambia kitu kimoja kwamba nyumba ya Yan ni kwamba nguvu zipo au hapana, utatambua leo. Cheki mchezo huu. Kaka mkubwa.
在门口守着吗？
Nini shida nini? Mmekujaje huko? Asema tuko hapa kwa sababu kuna watu wabaya wamekuja. Hajakaa sawa, watu wamechumpa mjomba. Asema uweza kuingia ndani, lakini sasa tazama huo mchezo. Kuna mtu alikuwa anakimbizwa huko, kuna mpango unatakiwa mzee. Jamaa kaguswa na mutant, mara akaenda kudondoka pale pale kwenye upanga. Wakati anakuja huo mutant kaguswa moja. Safi. Sema sasa tena. Kashangaa. Sasa yuko zake ameshika upanga ambao watu wanashindwa kuunyofoa. Asema imekuwaje mbona mko wengi hivi? Ndio huyu. Cheki mbona ni panga kubwa hivi. Wewe panga ya nani bwana? Yangu yangu na kwangu ya kwangu ya kwangu ya kwangu ya kwangu yangu. Brother, na uko hapa?
把焚心剑交出来！
Anasema lazima unipatie upanga. Wewe kwa makini. We. Kamzuia. Huyu jamaa anafaa kwani? Yaani ni kwamba ana nguvu za ajabu zote katika mwili wake. Pamoja na ameshika hilo panga ni level 6 mjomba. Maisha imelala hapo mzee. Sasa tunafanyaje labda? Jamaa kwanza aliweweseka kwa sababu hiyo nguvu imemrudia na hajui jinsi ya kucontrol huo moto, nguvu ambayo iko katika mwili wake. Kwanza kagusa kitu, yeye mwenyewe kazima. Hutaamini. Kazima. Hey, amekufa, ameanguka. Moto wa kawaida umeingia ndani ya mwili wako, hauwezi kuzuia. Binti akaona we, huu upanga ukibebwa na watu balaa zito litakuwepo. Kachomoa nao. Wanataka ukimbie wewe, kaa utulie. Kaa tulia. Sasa hizi taarifa zikamjia binti sawa. Sasa binti Ndo anamjali msela, maskini ya Mungu. Utamwambia nini? Ndio hivyo. Anampenda huyu jamaa kupita kiasi.
哥哥醒了。
Master tayari ameshaanza kuamka Master Chen. Ah. Uweze kunisaidia kuamka?
长大了管不了你了啊，还背着我去吸。
Anasema umekuwa mbishi sana. Kwa nini umekwenda kule?
我看你是嫌命太长了。
Hautoishi zaidi. Anasema Master, natambua kwamba wewe mimi ni wa kwako.
我是你师傅，还笑？
Sasa una tabara anacheka tu. Nipatie mkono wako. Huyu master atambua hawa watu ni wa zamani. Unajua. Alivyomshika tu hivi.
陈师傅，
Master, hebu tuambie ikoje?
没事儿。
Hamna kitu. Hawezi kufa.
嘿嘿。
Wewe.
哎，对了，小小，
Nini? Sawa.
把这个
Shika hii. Shika mpeleke baba yako.
铁剑哥哥，你为了
Anasema kuona riski maisha yako kwa sababu ya upuuzi.
怎么办？
Eh? Kioo chenye nguvu ndio na shida na hii. Anasema unajua sitaki kuja kwa mtu nibaki mwenyewe katika ulimwengu. Binti hataki kuja kuachwa. Anamuona kama mume wake, kwa hiyo hataki kuachwa. Endelee kuwa widow.
会融入他体内。
Anasema ameweza kuingia katika nguvu katika mwili wake, lakini ni mmoja pekee ambaye ana uwezo na ni mamasta wa zamani pekee ambao waliweza kufanya hiki kitu. Kwa hiyo maana yake unataka kuniambia kwamba wewe ni kijana ambaye the chosen one kwa ajili ya level 6.
天下所有的修士都会，姑娘，
Anasema watambua kwamba watu wana nguvu, lakini lejani nikwambie kwamba nataka kuwa immortal.
都无法保护。
Ndio, una uwezo huo, lakini pia uwezo kuisaidia familia yangu. Kuwa immortal sio shida. Anasema na uwezo nikakusaidia.
还有我们全村，
Umenisaidia pia na umekuja hapa kijijini kwangu kuona mimi nitakwenda kukusaidia.
体内修炼，
Anasema ndio. Moto wa ajabu uko ndani ya nafsi yako na huwezi kucontrol. Wafikiri una uwezekano vya? Anasema naweza.
已经
Anasema una uwezo, una moyo mzuri, lakini kitu kimoja kwamba una sword spirit ndani ya nafsi yako.
如此顺利进入，择了你，
Kwa hiyo imekuchagua wewe na usije ukaiangusha hata siku moja.
我试试。
Okay, tajaribu. Mwanaume anafanya tu hivi namna hii. Yaani moto unawaka tu, hatuna kwere. Cha. Safi. Unaonekana kwamba sasa hivi ni mtu wa ajabu eh?
你将成为
Watambua kwamba huu ni moto wa ajabu huko ndani yako. Lakini hii ni high class watakiwa kwenda. Ni class gani? Asema hii ni level 4. Level 4!
我顺利
Asema ndio, inaenda vizuri lakini na hakika utakuwa ni level 6 wewe. Level 6?
一会
Yaani ni kwamba haelewi sababu kwamba huu ni moto wa ajabu. Level 6 na ni spirit iko ndani ya nafsi yako. Sword spirit.
我明白了。
Nafsi ya upanga. Sasa basi, swali moja naweza nikakuuliza. Jinsi ya kuutoa huu moto au nje, sitaki kuendelea kuwa nao. Asema hiyo iko natural, itaisha yenyewe kama ilivyo. Lakini mbona kama vile inaumiza, yani najisikia tu kawaida. Siwezi kucontrol hizi nguvu, watambua. Naomba unifuate mimi, nitakwenda kukusaidia.
哎呀，鲁太，
Sasa basi wakarudi kwa Lord Hai. Anasema tutakuja kuomba msamaha kwa sababu tayari watu mmesha kuweza kuiba.
裘大人近日，
Queen Baza alikuwa pale kwa muda wote. Upuzi gani uweze kuongea?
裘大人他，
Lord Q
杀了。
哎呦，鲁，
anasema umeweza kumuua mwenyewe, si ndio?
小的们怎么敢杀修士？
Najua kwamba uweza kuua watu wote ambao ni wa ajabu, lakini kitu kimoja, hamtakiwi kuogopa tena.
别怕，我今日来只是找
Kuanzia leo hapa niko mimi peke yangu.
我们村子里
Nasikiza kutoka katika hiki kijiji na namtaka mtoto mdogo ambaye ana nafsi ya upanga.
哪有人又没有见红的？
Tambua kitu kimoja, hakuna yeyote ambaye ameweza ameacha kuzaliwa na sword spirit. Anasema inaonekana kwamba ni maisha ya kijana mdogo, lakini ana uwezo mkubwa. Sasa anamtaka huyu ni nani? Tazama mchezo unavyokwenda. Huyu jamani kweli man, asikuambie mtu. Kwanza akawaletea hapo karibu, anawatishia. Pale pale mara kuna mtu ameingia, mara nini nini nini, wapi we
燕掌门也在，有意思。
Master Yen asema kwa kweli ajabu, lakini kuna kitu kimoja ambayo huyu ambaye yuko pembeni yako nafikiri ni Taijan.
想必身后
Asema ndio ni mimi.
是
Kwa hiyo unataka nini? Asema niko hapa kwa ajili ya kumuona master wako.
休想！风清子作恶多端，绝不能落入。
Asema Feng Dang yuko Vilan na mimi yuko kwenye mikono yangu. Kwa hiyo unamtaka nani labda?
是。
Nataka kupambana kwa ajili ya hiyo. Binti kajitoa kimasomaso. Cheki matusi hayo. Wow! Yeyo, binti anajaribu mzee. Shughuli. Asante sana. Wewe.
Tulie, ka. Sasa mwanaume naye akaitoa ya kwake. Huyu jamaa ni mwepesi mbaya, asikwambia mtu, kwani anafaa basi. Panga iko hapa, utakwenda wapi jamani? Mwache aende. Wewe Tajan, we subiri, subiri, tulia tulia, wewe Tajan, jamani, jamani, uwezo kumsaidia baba yangu tafadhali, msaidie baba, msaidie jamani, nakuomba baba, msaidie. Hakuna njia. Mzee kajaribu na ya kwake, yeye anayo, yani yeye anayo 5 nafikiri ni 5.
五阶剑魂。
Anasema una level 5, si ndio? Wewe ni nani? Anasema utakiwa kujua mimi ni nani, naomba uondoke zako. Sasa tazama mchezo huo. Mimi ni level 5 mzee, kwa hiyo manake lazima akae. Wow. Sasa basi tuachane na hapo. Tunarudi katika mjumba wa mzee mzima bwana Feng Quiz. Sasa Feng Quiz yeye yuko zake anapiga. Kwanza hii ni tizi mjomba. Yaani ni kwamba hasira zikimpanda ndo anakuwa hewani namna hiyo. Wow, huyu ni Feng Quiz. Alafu yule mwingine ambao ulimuona ni mzee mzee, nitakwambia jina lake, kaa utulie wala usiwe na wasiwasi, tutakwenda hewani hivyo hivyo taratibu. Sasa mwanaume anakusanya nguvu namna hiyo. Hey! Hii ni shughuli mjomba. Show kavu, cheki matusi hayo. Kwanza ni anapiga ukunga namna hiyo, anatokea kitu kama tiger hivi. Utamwambia nini? Ana nguvu kubwa anamiliki, lakini anataka kitu kimoja tu, level 6 spirit sword. Wow! Sasa sema unaniambia nini? Yo yo, safi sana. Inakuwaje? Show kali. Sasa basi, pale pale akaja mtu mmoja. Anasema nataka nikufanye wewe uendelee kuishi. Yaani huyu jamaa ni invisible, anapotea safi. Yaani anaga kweli. Mungu wangu. Anapiga na magoti kabisa. Anasema vile ambavyo wote endelea kuwa unanyenyekea, basi mimi nitakufanya wewe uinuke zaidi.
我便允你成。
Watakiwa kuwa immortal. Nitakuacha wewe uwe immortal. Mtu ambaye hafi, hutokufa. Wow! Alafu mtu kachimba mwanangu, hutaamini. Habari ndo hiyo. Hutaki au?
师兄和师姐回来了。
Brother, sister, ni kwamba nimerudi. Ha?
师尊，
Sister amerudi. Master.
师尊，
Master. Natambua. Anajua.
师尊，师尊，心剑已经到手。
Master. Master. Anasema kwanza tayari tumeshaweza kupata tetesi hizi. Lakini ni kwamba liko katika nyumba ambayo nikwambia mtu mmoja pekee ambaye ndo ana uwezo, yani blood vessels zake zinamiliki huo panga. Kwa hiyo ni kitu kimoja.
竟同师尊一样，是一
Huyu mtu ambaye ana uwezo level 5 yupo naye pia anasimamia issue. Kwa hiyo haiwezekani kwa mimi peke yangu kufanya hivyo. Kuna mtu ambaye ana level 5 akamwambia huyu ni Feng Quiz, namtambua vizuri huyu, namuita uncle. Mimi hapa jina lake kabisa wanamuita uncle.
各势力皆蠢蠢欲动，不
Anasema ndio ni kweli, lakini waweza tambua kwamba uwezo kucontrol kwanza hisia zako. Kaka mkubwa
我可是拥有五阶剑魂。
Uncle Master tambua kwamba ana level 5.
若不是你，师尊怎会还未出关？
Chinyu.
若异火被，
Umeshaweza kuona mwenyewe vizuri kwamba ni kitu gani kinachoendelea.
我更修。
Anasema kitu ambacho mimi nakitafuta ni sword. Sijaweza kukwambia unifuatilie level 5.
这只是想为师尊分忧。
Anasema niko hapa nimjaribu kushare na wewe hisia zangu, kitu ambacho mimi ninacho. Anasema nyinyi wote wawili kitu kimoja, kwamba mweze mtambue mtoto mdogo yule namtaka katika nyumba yetu. Safi. Sasa wakaagizwa. Anasema nakuambia kitu kimoja. Baada ya wewe kuwa umejirudi na utoe huo moto ndani yako.
你上
Teja.
为什么呀？
Kwa nini sasa wasema hivyo? Hapana bwana. Kitu kimoja kwamba ninachokuambia, mimi nina nguvu za kipekee. Kwa nini unaniambia hivyo? Anasema huwezi kuzicontrol sasa.
一火不出，
Zinakwenda kinyume na wewe. Kwa hiyo huwezi. Anasema kawa watambua kwamba udili na hii issue.
我可以修炼自身，
Waweza wewe.
胡闹
Yeye, hebu ona basi kitu gani ambacho wewe unakifanya.
干嘛啊？
就是，
不是，不是什么好人，
Lakini wewe ni mtu wa aina gani? Wewe, subiri. Subiri. Wote umekuta amewajiwai. Ha? Master akatazama hao vipi hawa? Master.
你怎么会知道这些？
Anasema unatambua haya yote?
哎呀，一把
Hivi nyinyi mnajua kwamba mimi ni wa zamani kuliko hata jiwe? Lakini kitu kimoja kwamba nyinyi mnataka kunipelekesha.
哎呀，你一脸不服气的样子，
Hebu angalieni kwanza mnakuwa sura zenu nyinyi.
我今天就把一伙给你。
Kesi tu kila muda mnaletea shida.
我这个东西，你不能哎！
We, subiri basi. Huyu binti anamletea kelele kweli huyu jamaa. Anampenda kupita maelezo. Sasa binti naye kumbe naye alikuwa ananyatia. Anamtaka huyu jamaa muone kuhusiana na hali yake.
这是唯一的机会。
Anasema chance pekee ambayo ndio hii hapa tuko nayo.
小，
Sasa jamaa sitokanganiwa na binti. Eh?
我不，用那个，
Wewe unajua mimi sitaki uende mahali.
我变什么了？
Sasa tuniache niende, tumeamua mwenyewe. Akamwambia ah ah, sitaki. Kamng'ang'ania mguu. Toka bwana. Kamng'ang'ania hapo kwenye miguu. Utamwambia nini? Binti hataki. Jamani, bidi acheke.
我睡觉好不好？我睡觉。
Asema basi mimi nenda zangu kulala. Niachie.
我也睡觉。
We, na mimi pia nalala.
你有完没完了？
Niache bwana. Sitaki. Yaani unanikera.
小小，
Shao.
起来，
Shao. Simama.
来来来，
Ah, lala hapa.
咱们心平气和的想一想，
Hivi unafikiri kwamba nitashindwa kutoroka? Ndio.
那定，
Unajua mwenyewe. Naomba unisikilize. Niambie.
咱俩这样拉拉扯扯的，
Anasema tukiendelea kupigana kama namna hii, watu wanaweza kuona bwana. Hapo baba yako mara nyingi amekuwa akisema mimi na wewe kupigana na wanawake ni mbaya.
嫁鸡随鸡，嫁
Akasema utambua kwamba utanioa mimi, kwani utaoa wanyama wake sio nini? Eh.
你滚一边去吧你！
We toka bwana.
你走开，你走开！
Nitaoa kunguru mimi, toka toka. Hauwezi kwenda mahali. Lakini uniache niondoke. Wewe. Mara binti anaingia titi anakutana na watu wanapambana huko kitandani. Wewe. Oho. Jamani samahani. Wewe. Ledian.
你说帮我掌控一伙，
Asema sasa nimekuwa nikukutafuta.
20
Hii sio siri, asema ndio.
风险
Na ni hatari sana.
我都愿意试。
Nataka dawa.
不能是。
We niache bwana. Jamani.
如果你
Sitaki nimwandame kila mtu, lakini nakupatia hiyo kwa ajili ya kunisikiliza wewe.
让一
Huwezi kwenda mahali. Rudi nyumbani.
哎，燕儿，
Sasa master ndo anakuja. Sinyo. Anashangaa watu wameenda wapi? Hawa watu wameondokaje?
来了，
Ah, jamani, amkeni bwana. Jan. Hey, hawa watu wameenda wapi?
燕儿，小小，
Ja. Mkuta binti. Shao.
行，天天哥哥，天天哥哥呢？
Chen.
钱是那个坏女人给带走了。
Sasa yuko wapi? Amechukuliwa na watu wabaya watambua wewe mwanamke amemchukua. Asema sasa nataka kufanya nini? Mara amekuja mzee mzima. Uncle Master.
请师伯，
Tumekuja hapa kwa ajili ya kukualika wewe kuja katika mazungumzo. Mwanaume anaondoka. Lakini pia tambua kwamba kitu ambacho tunataka, Tinjai anahitajika. Yuko wapi? Asema Master, yuko wapi huyu mtu?
好，你赶快去吧。
Sawa. Nitakuja hapa kurudi muda si mrefu. Naomba uondoke zako kwanza. Yo yo.
青子自然会前去。
Sasa basi.
那就
Asema nitakwenda pale lakini sio muda. Basi usiwe na wasiwasi. Kwa mazuri tu ndio ambayo wewe atakupeleka pale. Sasa cheki matusi hayo brother. Sasa mwanaume kwanza akachumua panga. Wakati huyu binti naye anatembea tembea zake. Sasa huu wapi ulipoenda? Mara kuna mtu yuko nyuma. Anasema wapi alipo huyu?
带去哪儿？
跟你有，
Anasema amechukuliwa na mtu mbaya. Kwani wewe shida yako nini? We
你想干嘛？
unataka nini? Subiri basi. Kitu gani ambacho wewe unakitaka?
那可真是太可惜了。
Natambua kitu kimoja. Naomba taratibu taratibu. Mwanaume si huyo.
留着他有，
Kitu ambacho mimi nakitaka. Nini unataka nini? Kwanza akampasumu kwanza. Akamtupia kuna kitu kamwekea. Sasa basi, tazama mchezo unavyokuwa. Huku upande wa pili kwamba ametumwa kitu kama njiwa, si ni butterfly huyu. Kaja bwana.
子，
Wakati yuko zao hapa wanapiga story. Anasema utambua kwamba mimi napenda vitu vyangu tu vya kawaida kama kupractice martial art.
只能欣赏，
Napenda vitu kama hivyo.
这全都是因为父亲的情，
Lakini baba yangu aliweza kunielezea kitu kimoja kwamba hataki kuja kuwa imoto.
我也不想休息。
Bora tu awe master nyumbani.
最起码
Imetosha. Lakini kama baba yako ameweza kufanya hivyo, vipi kuhusiana nawe?
父母他们找
Asema wazazi wangu in short wameweza kunichukulia kwa kipindi na miaka 5 Basi baba yangu ameweza kuniacha, sikuweza kuwaona, sijakuwa na familia yangu ni shoti.
其实有时候挺羡慕你的，
Asema kwa mara nyingine watambua kwamba
至少你可以做自己想做的事情。
waweza fanya ambacho unakihitaji kwa ajili yako wewe mwenyewe. Wako hapa na wana wasiwasi, mara binti huyo hapa. Lakini tambua kwamba ametumwa, yani amechukuliwa kwamba sisi nikuelekezei. Sasa basi kitu gani ambacho umekifuata hapa? Nimekuja hapa kwa ajili yako.
你误会了。
Sasa wewe umekosea au
我有话跟你说。
tuondoke nyumbani? Wewe
我跟铁匠哥哥说话，你也要。
anasema sio, nani amekupatia ruhusa ya kuongea na huyu? Tuondoke. Sasa binti anajua ni mtu wake, kwa hiyo maana yake lazima kumwacha aende. Yaani kama angejua kwamba ni aje asingemruhusu. Sasa binti akachukuliwa, mwanaume akachukuliwa, kabaki binti peke yake.
臭丫头，
Hivi wewe unaye kichaa kichwani?
危险你知不知道？
Umekujaje? Hujui kwamba nuku ni hatari?
我跟村长
Eh? Wafikiri baba yako anakuja kuniambia nini? Alivyomtazama, mbona kama vile umebadilika wewe?
说呀。
Ni kitu kimoja naongea na wewe. Imekuwaje? Singao. Ha. Amekosea sana. Kuna wanaume hapa. Eh? Ni wewe. Kaguswa tu kidogo. Imeisha hiyo. Yaani kama vile kaguswa tu kidogo. Binti naye yuko chini. Kaeni hapa. Mtatueleza vizuri.
走吧，大师兄。
Kaka mkubwa, waweza kumchukua huyu kumpeleka kwa master ni vizuri, waweza kufikiria kitu kimoja. Kama yeye tutamtumia tukawa moto, itakuwa ni vizuri. Kwa hiyo unataka kusemaje labda? Kwa master anataka kwenda kinyume na master. Mambo kwanza akasogea karibu, yani akatokea kidogo, anataka kuongea na binti huyu. Ili wao kama inawezekana basi waweze kumtumia huyu jamaa kuwa wao ni immortals, watu ambao hawatokufa. Kwa sababu si bora kuendelea kufa kwa akija kazi na mtu. Oya, sasa binti anamuita anamwambia mwanaume, vipi uweza kusimama? Amka. Sasa binti takaza vyema tusi hayo huyu binti mwanangu. Anagonga huyu. Waamini kitu kimoja kwamba kwa nini wewe sisi peke yetu tumepambana tuhangaike? Eh? Tuchukua sisi level 5 alafu master akawa zaidi yetu. Unaonaje? Eh? Lakini vipi kuhusiana na msaada, labda nikakusaidia na wewe ukawa kaka mkubwa, ukawa level 6 alafu mimi na ukawa immortal, itakuwaje vipi kuhusiana na hicho? Unaonaje? Itakuwa ni dili safi sana. Kwa hiyo hao wanataka kumbetray master. Lakini pale pale kuna wauni wameingia. Cheki matusi hayo. Wow! Kwani kuna faa basi? Cheki matusi. Safi sana. Lakini wakati huo binti naye kajitahidi kachajifungua tayari. Sasa tazama watu wamepotea. Wao wamekimbia tu. Wakimbizeni. Show kali. Cheki matusi hayo. Wow, watu wanakimbia. Sasa yule binti tambua kwamba huyu binti anaendeshwa na mzee mzima. Mwana mambo Mr. Chi. Wow. Sasa basi mwana walipoangukia mzee sijui ni korongo gani hilo. Balaa tupu. Mimi shangaa. Hivi vitu vizuri wapi tena huku jamani? Wewe Lady Yan. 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 Ile ya wapi? Ile ng'ombe vipi ile?
哎，你说你，
Asema ulisema kakatishwa, muona aibu. Waweza sema kwanza wewe mwenyewe. Wapi huku alipo? Sasa hii sehemu hapa ni wapi hapa? Huh? Kwanza binti akasimama. Ni sehemu ambayo inaonekana ni mountains view. Anasema inaonekana kwamba ni sehemu ya ajabu kidogo.
姑娘，这么大的高
Yan, watamweki kitu. Lakini kioo kimoja kikubwa sana, ina nguvu.
阶教官出来，
Na pia inamiliki sword level 4.
哎呀，姑娘，
Mremambwa Ledian watambua pia hiki. Kuna vitu muhimu ambavyo viko hapa.
最顶级的炼剑材料，剑就是用
Anasema watambua. Nafikiri hiyo ni itakuwa ni Phoenix Sword ndio iliweza kutumika kutengeneza. Si umenielewa? Sasa mzee ni bonge jiwe, ni jiwe moja hivi ambalo linawaka kwa ndani. Anasema sasa ni pisi kubwa.
Lakini pale pale hutaamini kwamba hii sehemu ina immortals. Hawa watu wale no, wale ma mutants. Mna shughuli hiyo. Sasa cheki matusi. Hawa watu ni kelele mwanangu. Sasa jamani, kila mahali mpo. Cheki mambos. Wow. Kwani anafaa? Yaani anateleza mbaya kabisa. Che! Humwachi huyu jamaa, ni kelele. Asikwambie mtu. Cheki mambos. Sasa mara kamgushida hapo hapo mwanangu. Kutoka hapo utakunya leo. Umbavu. Jamani, huyu mtu ni wa hatari. Ase, anataka nini? Hapana. Binti alivyomtazama, wacha basi aseme kwamba ana level 6 in, ana level 4 in black. Sasa jamani, msaada basi fanya haraka. Sasa binti anavyomtazama huyu mtu ni kama vile anamtambua. Sasa tazama, mwisho anamuita baba, hutaamini kwamba ni baba yake na binti. Mimi ni Z, dad, baba. Z alimrudisha kitu. Safi. Weyan. I say, sasa mwanaume bila kujisaidia mwenyewe hapa, no way out. Sasa tazama mchezo unavyokuwa. Mwanaume akaamua kumtoa mwenyewe. Yaani utoto kwa majukumu yake mwenyewe. Sasa mzee, sio kuwaje? Kwa nguvu tu alizokuwa nazo lazima hapa lazima akae. Hutaamini ni baba yake na binti. Binti aliweza kumtambua.
爹，
Baba. Alimuita ni baba yake, maskini ya Mungu. Anasema uweza kuamka. Baba.
爹，
Nahitaji kukuona wewe. Baba.
发生了什么？
Kitu gani kimetokea siku hiyo?
风清子，上一修仙，
Anasema Fenquiz amenialika mimi kwenda katika Master's House kudiscuss kuhusiana na issue ya kuja kwa immortal, lakini huyu mtu ameweza kuniletea upuzi, anatumia uchawi, yani ushetani kabisa. Hao watu ni wabaya, wana arts za siri siri ambazo zinasaidia, lakini kitu kimoja tambua, nimeelewa kwamba Fenquiz ni jinsi gani aliweza kuleni, anaweza kusoma hizi magic evils, yani mashetani kwamba yako kwenye akili yake. Lady Anne, tambua kitu kimoja kwamba uko pamoja na baba yako. Sasa tutakiwa tutafute njia ya kutoka hapa. Jan, binti alisimama kumwambia mwanaume,
你师傅说的对，
anasema kitu kimoja, baba yako alikuwa anaongea ukweli, master alikuwa anasema ukweli kwamba mimi si mtu mzuri.
从你拔出焚心剑的那
Kwa mara ya kwanza umeweza kushika kile kitu, nilifikiria kuutumia mimi na kuwa attack ma mutants.
确认是不是
Na kitu kimoja labda nikuambie kwamba umemsaidia baba yangu.
说这些干什么？
Lakini kwa nini uongee haya?
只要你有需要，我都帮你。
Hata mimi pia uliweza kunisaidia. Kwa hiyo mimi nashukuru, lazima nami nikusaidie pia.
对我这么好？
Kwa hiyo ni kitu gani ambacho uweza kufanya wewe kuwa hivyo? Kinaweza kukufanya wewe ukawa hivyo labda.
这位是？
Anasema huyu ni nani? Baba, huyu ni Tejan.
他用异火救了
Ni mtu ambaye ana uwezo wa kukamata Master Fire, yani ule moto wa ajabu.
这么说，
Kwa hiyo wataka kuniambia kwamba wewe ndio the real chosen one?
你便是
Chosen one aliochaguliwa kivipi? Labda anasema katika hili panga level 5 kumpata ni chini sana, lakini leo umeweza kuwa na wewe level 6.
世间而天
Anasema sasa basi hii njia itakuwa imefunguliwa tayari. Wewe ndio mmoja kati ya watu waliochaguliwa. Wewe ni mtu wa ajabu kidogo. Sasa mimi nafikiri kwamba uweze kubadilisha. Najua kwamba wewe utakwenda kwa immortal. Wewe ni mmoja kati ya watu waliochaguliwa. Sasa Sword Sage, wewe ni mmoja kati ya watu ambao umepangiwa katika upanga.
你，得到说
Si umenielewa? Sasa sikiliza, hii imetokea kama ajali.
罪，铁剑又没有剑魂，那
Iliweza kuvunjika. Kwa hiyo tunafanyaje kuhusiana na nafsi ya hiyo upanga? Tunaifanyaje? Imefanyaje? Hakunaga nafsi ya upanga. Sio hivyo. Sasa alijaribu kumshika ili atambue kitu kimoja. Maana hivyo dalili zipo, lakini hiki kitu anakijua huyu master, mtu wa zamani anatambua. Anasema kwa hiyo tofauti na ile upanga, basi kuna nafsi, kuna kitu kingine ndani ya nafsi yako. Yaani uko tofauti kabisa, si mtu wa kawaida. Anasema kitu kimoja. Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba nina spirit na nafsi nyingine tofauti? Anasema miaka 17 iliweza kupita katika misitu fulani, katika milima fulani huko Northern. Sasa nikwambia kwamba kuna mtu anamuita Fang Quiz na kuna Fang Zuyan. Huyu mtu sasa nitakwambia ni nani, kaa kwa kutulia. Sasa hawa watu wanavyosemekana ni kwamba waliweza kutengeneza familia yao na waliua familia kwa sababu ya kutafuta huu upanga. Mna mambo. Sasa wao waliweza kufikia stage ya level 5 tu. Sasa ninavyofikiri ni kitu kimoja kwamba baba yake aliweza kuuawa mtu huyu ambaye alichaguliwa kwa ajili ya kutengeneza huu upanga.
Sasa tazama mchezo unavyokuwa. Hii picha imekaa kitaalamu kidogo. Sorry, kuwa makini. Sasa mzee, tazama kitu inavyokuwa.
子儿，
Huyu jamaa ana uwezo fulani. Akamwambia mzee, sikiliza, ni muda wa kuriski maisha yake huyu mtu. Kwa hiyo cha kufanya basi, naomba uconcentrate. Yaani kaa kitaalamu, wanataka kuitengeneza hiyo nafsi ya huo upanga mwingine sasa tofauti, kwa sababu ana uwezo tofauti na huu ambao wa kutumia katika ile panga. Umeelewa? Sasa tazama mchezo unavyokuwa. Hiyo ni panga inatengenezwa hapo mzee. Sasa huko mzee akaamua kuparangana nao mambanga ambao wanakuja. Cheki matusi hayo. Wow! Lakini wakati huo binti anakazana. Yaani hivi ni kwamba kuna uwezekano wa kurudishwa mutants katika ubinadamu wa kawaida kabisa, utaamini. Sasa binti anatazama baba yake ameteketezwa, maskini ya Mungu. Tuma panga. Wow! Sasa binti karudishwa. Yaani unajua huyu jamaa ana uwezo mkubwa, ana level 4 huyu jamaa, lakini huyu binti ana level 3. Kwa hiyo maana yake kidogo wanakuwa wanatofautiana, wana uwezo tofauti. Sasa mwanaume wakati huu naye anamalizia malizia kutengeneza hiyo nafsi ya upanga ambao yeye ulikuwa katika nafsi yake, yani ulikuwa katika mwili wake. Anasema kwa kweli ni kwamba kuna Master Fire tuliona. Mwanaume akakamata panga. Wow! Sasa wakazuia, cheki mchezo unapokuwa mzee. Katuma vitu. Hey! Hao watu walitulia, waliinama, lazima mkae kwa kutulia. Sema, we, hapa hatutoshi hapa. Mbio. Binti anamlilia baba yake maskini ya Mungu. Baba analia maskini ya Mungu. Baba yake ameyapoteza maisha kwa sababu ya kumtetea mtu. Ametolewa katika mutants, amerudishwa katika binadamu wa kawaida, lakini pale pale pia ni kwamba amefariki dunia. Wakati hiyo sasa kuna huyu Uncle Master, yeye anaingia alipoalikwa kwa ajili ya kikao. Ni mmoja kati ya mamasta wa zamani sana, lakini hapa si kwamba ni mgeni, ni mtu ambaye alikuwepo zamani toka enzi na enzi. Sasa tazama mchezo unavyokuwa. Hao baada ya kuwa wameguswa kule bwana, wakakimbia. Anasema kwa muda mrefu sana partner umeweza kurudi. Kaka, hutaamini kwamba ni kaka yake. Umepotea ndani ya miaka 17. Sasa tazama, yani hao watu wanaishi kwa uchawi brother. Yani ni kwamba hivyo ni kwamba inasafirishwa chai, inawekwa kwenye kikombe, unakunywa, sio kibakuli. Wow! Hivyo ndio inavyokuwa. Anasema nyumba yetu haijaweza kusahaulika kwamba ina nguvu siku zote. Na hata kama umeweza kuondoka basi sikuweza kukuacha chini hata siku moja. Na siku zote wewe una nguvu, tuliendelea kuwa na nguvu. Anasema pamoja na hivyo umeua watu wasiokuwa na hatia. Watambua kwamba hiyo ni kawaida. Kaka, umejisahau. Na kitu kimoja usisahau kwamba hata wewe pia ni mmoja kati ya watu ambao umehusika. Wewe ni contributor. Stop.
你骗
Usije ukaongea kitu kama hicho.
焚心剑未果，竟然
Fix swali limekufanya wewe uue familia yote ya Tai. Wakumbuka hilo? Fenquiz.
修仙，
Wataka kuwa immortal, si ndio? Lakini mimi nakwambia kwamba huwezi hiyo issue. Katuma kitu. Mwana mimi nimezuiliwa mwanangu, taamini. Wow. Sasa inakuwaje? Mbie kitu kimoja kwamba umekosea. Nataka kuwa na ulimwengu wa juu. Hiyo anga nataka kulikamata mimi. Kwa hiyo manake lazima mimi ni immortal. Watambua? Sasa hayo yote ambayo tayari tumesha kuyafanya. Na nguvu, lakini na nguvu ambayo bado haifanyi kazi katika ile sehemu. Nachotakiwa ni kufanya, waweza kunisaidia mimi nifike level 6, alafu nitakuja nitakuchukua na wewe tena. Unaonaje? Alafu tukaenda kuishi huko tukawa immortals. Anasema wanasema hivyo ndio. Kacheka kama mimi. Anasema huwezi kufikia hiyo level. Ni vigumu sana. Huwezi kufikia kabisa.
高高在上，
Yaani huwezi hata siku moja, yaani haitokeagi ndani yako wewe. Waweza kufanya hivyo, lakini wewe ni mortality tu. Utakufa. Hakika nakwambia, una nafsi ambayo inaweza kufa, haiwezi kuishi. Katuma kitu. Zawadi hiyo mjomba. Cheki kazungushwa afu karudishwa namna hiyo. Cheki matusi ya. Haja bali kwere man. Hakika nakwambia kaichemsha nono unanzoea wewe. Yaani unanzoea. Iwe. Metumwa kitu. Cheki matusi ya. Mwanaume kwanza akaizuia namna hiyo, alafu kairudisha tena. Sasa tazama. Yaani huu ni mchezo ambao in short mimi sitaki kushuhudia sana. Cheki mambo, naweka meki pembeni mjomba. Wow. Hii ngumi imezuiliwa hapo kati mjomba. Alafu mtu tatu na track moxi. Sasa ombea kitu kimoja, kwa miaka yote hiyo umesahau wewe ni nani? Yaani umesahau. Anasema Fenquiz. Ngombe kitu kimoja ameshaweza kupa. Ya yule alikufaga. Mimi ni Chen Gong. Kitu kimoja kwamba naamini ni immortal. Ni moto tu lakini sio immortal. Naweza nikafa. Wewe safi. Asante sana.
Utamwambia nini? Yaani hata kikelele hata siku moja itawezi kutokea kwamba ukamdhibiti, ni vigumu sana. Sema kitu kimoja, wanazidiana nguvu vizuri sana. Anachoitaka ni level 6 kuja kuwa immortal, asije akafa hata siku moja. Chengwan
只要你把铁剑交，
anasema kwa vile wewe umeweza kunipatia huyu Chengai, basi mimi nataka ulimwengu huu nitakuacha wewe uendelee kusurvive. Nitakuacha katika maisha mazuri tu ambayo hata wewe mwenyewe utakwenda kuenjoy maisha yako. Anasema tambua kitu kimoja kwamba wewe ni mmoja kati ya watu ambao hizi nguvu zinatoka huko north, kuzipata ni vigumu sana. Phoenix Sword, yani kuipata ni vigumu. Tambua anayechukua ile panga ni the chosen one, aliweza kuchaguliwa pekee. Hiyo nafsi inafanya kazi. Mambo sasa basi, Tajan ni mmoja aliweza kuchaguliwa pekee. Kwa hiyo kama panga imeweza kuchagua, yani kwa sababu na sababu ya aina yoyote, basi naomba uachane na hii issue. Itakwenda kukuchagulia maisha yako mbaya. Akamwambia sikiliza,
也会归到我这儿。
mimi nina sword spirit zinamilikiwa na mimi. Nafikiri hiyo sijakosea. Rafiki yangu Tenjai kafika. Mwanaume aongelewi. Tajan, umekujaje hapo? Akamwambia master,
你和他到底是什么关系？
watambua kwamba unafanya nini naye huyu? Asema Jan, niko hapa kukueleza kitu kimoja. Asema wewe umetoka katika nyumba ya watu ambao labda nikwambie wewe ni yatima. Umekuwa wewe lakini ukumbuki huyu ni nani yako wewe, huyu ni kaka yangu. Ameua familia yako. Jinsi kipindi vile wewe una miaka 5, basi yeye aliweza kuriski maisha yako, aliweza kufanya wazazi wako wakapotea. Umeishi miaka 17 ukiwa na adui yako pasipo kutambua. Mbona mambo? Sasa mzee akamwambia kitu kimoja. Asema vipi? Wewe unahisi inaonekanaje? Je, inauma? Kachonganishwa. Fen quiz kitu kimoja kwamba unachonganisha hiyo shaka, umemuua wazazi wake. Watambua kutoka moyoni mwako wewe. Si umenielewa? Master.
他说的是不是真的？
Asema vipi anachokisema yeye ni kweli? Anasema jiani.
杀铁甲。
Tambua kitu kimoja kwamba ni vigumu mimi kumuua, sikuwahi kuua mtu asiyekuwa na hatia hata siku moja. Yaani upanga inatetemeka kwa sababu mwanaume ana hasira. Kwanza kageuza kitu ikazuiliwa. Kaa utulie. Wow, anamwamini master yake kupita kiasi. Yaani kwanza hiyo kitu imeguswa man. Wow, sasa mwanaume ni kwamba anatembeza panga. Che! We! Asante sana. Inakuwaje? Sema naye vizuri. Kazuia kitu. Mara kuna watu wameingizwa na mabuti. Pale pale mwanaume anaona hata hii nafasi lazima nitumie. Cheki matosi hayo. Wow! Hii show ni kali mzee. Cheki mambos. Watu wakajipanga upya. Katumwa vitu. Huyu jamaa ni moto kumpiga, yani invisible. Kumpiga ni vigumu. Mbona mambo? Yes. Yo yo, Shebi niambie baba. Wow. Hii ni kutoka WPS babangu. Yep, safi. Yeah, hiyo ni panga mzee anatembea hapo. Mwanaume anatembea na level 6. Yes. Safi. Hiyo ni moko. Asante sana. Sasa mwanaume akaiunganisha kati afu kajaza nguvu. Sasa nitazamie shughuli. Hawa watu ni kweli mbani. Katuma kitu. Sasa cheki kazuia na vidole viwili. Umwambie kitu. Anaitaka level 6 tena ikiwa yani katika upande wake. Umwambie mtu kitu wewe. Hata siku moja yetu kutokeaga. Katuma kwanza vitu. Sasa wakati pale pale sasa tazama watu walivyokuwaga wachawi mzee. Binti kaletwa. Yaani hivi ni kwamba hapo binti kaletwa kuja kumteketeza ujemba. Asema nimekuua. Nimekuua eti. Utaamini nimekuua. Mwanaume kwanza akakaza. Akamtazama, mbona ni mwanamke wake maskini ya Mungu. Asema nitajae. Hey! Mtazama, Tajan. Eh? Binti sikajazwa mauchafu, kaongezewa nyingine. Oho. Aise, anamwangamiza mwanaume wake maskini, utaamini. Lakini ni wewe. Hapo tunapopapendaga mimi. Tajan, hivi ni wewe kweli? Asa alichomoa hicho kisu. Hapana, siwezi nikakuua wewe. Tajan, siwezi kukuua. Sasa wakati ule ule pale pale binti alichokifanya, utaamini kwamba huyu binti anajiangamiza mwenyewe. So wow, I say mwanaume alipiga ukunga huyo. Binti anacheka tu maskini, anajua kwamba amempoteza mwanaume wake. Sasa manake hata huo uchafu ndo unamtoka sasa hivi maskini. Yaani ni wachawi wa watu mbaya kabisa, sikwambie mtu. I say Shughuli ni pevu. Sasa kwanza pale pale akajiwekea kwanza uuzio. Umwambie kitu jamani kwere. Yaani huu upango unamlindaga yeye tu na yeye anaulinda huu upango sinde kwa watu wabaya. Anasema watambue kwamba mimi siwezi nikadhihirisha mbevu za hizo mbegu zako zikakaa katika ubora, yani zikatengeneza kitu. I say binti akawa amekata fire. Hutaamini mwanaume alipiga kwanza ukunga. Ushakuona show wewe? Ushakuona show? Hakika utaniambia. Yo yo, safi sana. Mwanaume anampenda huyu binti dunia ya 30 na 10. Sasa utaniambia kitu. Sasa tazama mwenyewe, sitakubonga sana. Yo yo, safi sana. Mwanaume akasimama kwanza kama mzimu. Yes, mnamuua mama la mama, au sio? I say, kwanza kashika kitu. Tazama mchezo huu. Kwanza kagusa kitu moko. Safi. I say. Sasa tazama, jamani guswa, niguta panga zote hamna. Halafu kitu kingine cha ajabu ni kwamba anayeyuka sasa. Cheki mchezo huu. Anasema kitu kimoja kwamba hii master fan ya kwangu, siwezi nikakubali. Hizi nguvu ni za kwangu siku zote. Kapotea alafu anakuambia kwamba sijakubali. Huku. Yaani huku ndo kubaya kabisa, usiongee kitu. Huyu ni mtu na ndugu babangu. Alafu wote ni wachafu mbaya kabisa. Sema anaonyesha kuzidiwa uwezo Mr. Uncle Master. Sasa nisikilize. Mwanaume kwanza alichokifanya ni kitu kimoja. Mara Master anataka kuangamizwa huko. Binti Asia aliingilia kati show. Ah, utatangulia mbona mapema tu huko mbinguni. Sasa mwanaume anataka kugusa, alikutana na kitu. Kwanza akafungwa kwa hapo juu, utamwambia nini sasa? Ndio hivyo shughuli. Show chafu hii babangu. Kugusa usifikiri ni kirahisi namna hiyo. Sasa Master akasoma mchezo akaona mimi wakufa tu mbona. Kawaida kamtupa huko. Alimtupa tu. Yeye kaungwa hapo. Sasa inakuwaje? Ah, wewe. Anataka kwenda kummaliza. Kwani anaenda? Jan, kimbia mbali. Usijage ukarudi tena. Kimbia. Why? Ah, we kaguswa kitu. Safi sana. Sasa inakuwaje? Binti ni kumsaidia huyu mwanaume asije akauawa, maana akiuawa ili panga litakwenda kwa watu wabaya. Halafu itakuwa show itakuwa ni kubwa nzito. Kaguswa tena nyingine. Habari yake ikawa imezimia kwa hapo. Tumwambia nini? Wao nao wakapotea. Mwanaume kwanza alitazama panga liko hapa, lakini ili panga liliweza kutengenezwa kwa njia ya yani ya nafsi, yani yeye nafsi yake inatembea na ili panga siku zote. Kwa hata kama akiliacha uwezo wa kutengeneza lingine ambalo yani I say. Sasa binti akaja kumweka mwanaume huku mwe. Wow! Sasa shida kwaje? Kwanza binti alitazama nguo zake za kazi pamoja na upanga wake, maskini ya Mungu. Hii ni level 3. Sasa yeye level 3 anaoitembelea watu wanatembea na level 6 mjomba. Hii shughuli yake ni kubwa. Sasa tazama binti anavyosema. Yuko zake kachili hapo anawaza ni kitu gani afanye kwa ajili ya hii generation. Yaani endelee kuilinda ulimwengu huu kwa sababu watu wakipewa nguvu maana yake baba yangu show inakuwa ni nzito zaidi. Fengquizi atakwenda kuua watu ambao hawana hatia. Sasa basi lazima niende after him. Lazima nimfuatilie huyu mtu katika hii nyumba ya damu. Sasa basi anakwenda kujiandaa binti kwa sababu ya kwenda kupambana. Atakwenda kulipa deni. Fengquizi utakwenda kulipa deni. Ndio binti anavyosema mwanangu. Sasa tazama mchezo unavyokuwa. Level 3 na level 6 kweli? Sijui kama inawezekana. Hakika nakwambia. Hii ni level 3 binti anatembea nayo. Jean, wanachotakiwa kufanya kwamba wewe urudi, lakini nakuahidi kwamba nitakuja nikiwa hai.
如果我回不来，一定要好好。
Safi. Sasa basi mwanaume alipokwenda, yani yeye alienda moja kwa moja katika ile sehemu ambako hii ni road ya kuelekea Jula kwa Mungu Baba muumba Mwenyezi. Hutaamini show. Kaja na watu kadhaa, na hawa watu wanataka wamsaidie yeye kwenda huko ambako yeye anataka, yani anataka awe moto siku zote asijage akafa. Sema sana, ndio hivyo. Sasa wakaja ma flying guy watatu hivi. Cheki matusi hayo. Hawa watu wapigiki man. Oi! Show kali. Asante sana. Wow! Na hii ndio sauti ya mteule kutoka WPS eh? Matusi hayo kwa mwanaume hadi hivi. Alibidi wa finish chap chap tu maana naona anapoteza time.
Hamnaga muda wa kupoteza mzee. Inabidi kuwahi, wakajiunga tena. Lakini pale pale unatoka kuna dragon moja, yani hivi ni joka moja kubwa sana. Hakunaga mtu atakiwa kupita hapa mzee. Ni vigumu sana. Hey, hatakiwi kupita mtu hapa. Hii ni njia takatifu. Huwezi kupita. Sasa akamtazama na mbona unanipigia kelele wewe nyao? Alifagia tu namna hii. Namna hii. Alijogeza. We. Hivyo hivyo yani. Imeisha hiyo. Hutaki au ama mwanaume hataki kesi. Yaani hataki kuchafuka. Umesikia? Safi. Lakini sasa mwanaume naye yuko hapa. Kuna kitu yani naona kama vile anakishika. Anakumbuka. Sasa kuna kitu hapa anakikumbuka huyu jamaa. Yeye kumbuka mwanzoni kabisa mwa picha tuliona. Kwanza mwisho umerudi. Alafu nimekuwa nikikusubiri kwa muda mrefu sana. Mimi ni wewe. Mimi sijui ni kuaje bwana. Sasa basi tunarudishwa nyuma kidogo kwamba huyu jamaa tayari shaanza kuaga na wazazi. Hao wazazi wake waliweza kumfundishaga na mwisho waliweza kuchukua zile nafsi. Kitendo cha kugusa zile nafsi aliweza kuumia. Kwa hiyo manake akalalamika kwamba mama, nirudishie nafsi yangu. Yaani ile nafsi ni hiyo ni sword, yani sword spirit ile ndo alikuwa nayo mama yake. Sasa basi hizo ni nguvu ambazo alikuwa nazo kutoka utotoni. Hutaamini. Sio ndo hiyo utaki au? Wow! Sasa mwanaume naye ndo anapanda hivyo. Uko juu baba, ukifika yani wewe ufite na mzee. Safi sana. Sasa inakwenda kuaje? Mwanaume anafanyaje? Inabidi apande hapo, lakini kuna radi ambazo ukigusa tu katika hiyo sehemu lazima tu uungue. Hutaamini. Sasa basi inakuaje?
这就是雷家路吧？
Anasema kwa kweli inaonekana kwamba kuna radi sana. Inakuaje sasa? Anasema natambua. Hapo ukiweza kupita hapa basi nafikiri wewe ndio utakuwa immortal, yani utafika kule immortal gate. Sasa watu wanapeana moyo kwamba sasa watakiwa kuvuka hapa. Sasa master kakaa katulia. Anasema ndio.
还需要你们帮忙。
Lakini hapa ninachohitaji mnisaidie, mnifanyie favor. Nini master? Wewe fanya chochote ambacho unajisikia. Utakuwa immortal alafu sisi tutakuwa watu wako. Utatusaidia chochote master. Sasa hawajui ni kitu gani ambacho anakitaka. Anasema mnataka kunipatia sword spirit. Yaani hiyo nguvu ya panga mtakuja kunipatia mimi. Anasema tutakupatia mbona? Eh?
博士，
Master, fanya tu unachotaka. Eh?
博士，收了我们剑魂。
Master, wewe chukua tu. Sasa lakini tambua kwamba tutakuaje kama wewe ukichukua hizo.
我的意，
Anasema unajua ni kitu gani namaanisha?
你们都得死。
Nahitaji nguvu. Nyi wote mnatakiwa kufa. Kimbieni! Unakimbia, hakuna kutoroka mtu hapa. Wakakusanywa wote katikati. Sasa tazama mchezo unavyokuwa. Anachukua hizo nafsi zote. Sword spirit unaambiwa inapatikana katika nafsi ya mtu. Sasa mzee mzima ndo anaichukua hivyo. Anasema hii hapa ni kwa ajili yangu mimi. Natakiwa kutengeneza, yani niwe na nguvu zaidi. Mbona mambo? Sasa show kali, tazama wakati huo binti naye, binti anamuita Z, anakuja mzee. Sasa show kali hapo. Cheki mchezo unavyokwenda. Binti huyo hapo. Wow. Sasa inakuwaje? Alivyotazama kwanza huko angani. Cheki matusi hayo. Katuma vitu. Hiyo ni sword 3, yani hiyo ni sword 3, yani level 3 hiyo mzee. Sasa babangu tazamia kitu kimoja. Anasema ni muda umekaribia. Basi yani umekosea sana. Kamleta yani karibu mapema sana. Wewe zako tunachanganya hapa zote. Mara mambo shughuli hiyo. Hey, binti nana anatiwa hapo ndani mara. Mbona ni aje? Oya, kwema, safi. Anasema wewe ni fix sword. Uko naye wewe. Umeelewa? Kitu kimoja kwamba umekosea. Tejian.
你的命还真大呀！
Aise, umeweza kunisumbua katika maisha yangu. Umekosea. Lydia. Kwanza mwanaume anacheka.
没事。
Aha, umeweza kurudi salama. Anasema ndio, nimepata dawa. Ya kitu kimoja. Finquiz.
成全自己，
Anasema umetoa maisha ya watu wengi ili wewe kuwa immortal. Lakini kitu kimoja utakwenda kuzimu. Maisha yangu.
你来指手画脚。
Hakuna yote ambaye ana uwezo wa kujaji maisha yangu. Katuma vitu chafu, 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 chafu. Wow! Safi! Asante sana. Wow, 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 wow. Yo, yo. Safi! Asante sana. Inakuwaje sasa? Mbona mimi mkataa? Hey! I say. Isho ni kweli. Wagusana kati hapo. Asante sana. Watu kwanza ilibidi wakae chonjo. Yaani hapa lazima kutoka mtorojo ni mapema. Vipi? Kabla huyu jamaa utaamini. Sasa inakuwaje?
Piga chuma. Sante. Kaisafirisha tu kule. Kule kule kule. Safi. Safi. Juu kwa juu. Sante. I say. Hapa atakaa mwanangu. Hakika nakwambia. Halafu kingine kibaya zaidi ni kwamba amekabidhiwa tena nguvu na baba yake. Kwa hiyo amekuwa na nguvu maradufu. Alafu bado anatembea na hii sword next level 6. Balaa tupu. Sasa niambie kitu kimoja kwamba Feng Quiz wakosea sana. Kama una uwezo injia wa kupita kweli, alafu kama uwezo kunipiga mtu kama mimi, kweli waweza kuwa immortal? Ni vigumu sana. Ni vigumu. Ni vigumu sana. Mwanaume kwanza akasimama. Feng Quiz, I say, huyu jamaa kwanza amevurugagwa kinyama. Akamwambia kitu kimoja kwamba mimi ndo the chosen one. Mimi ndo niliochaguliwa bwana. Hakuna yoyote ambaye atakwenda kinyume nami. Only me. Mimi peke yangu ndo naweza kuwa immortal. Kamjaribu. Kwanza aliguswa taratibu, yaani hivi hatutaki kuchafuka.
一位上仙
Anasema mimi pekee ndo naweza kuwa immortal.
允我成仙呐！
Na nilishaweza kuahidiwa kwamba nitakuja kuwa immortal. Yaani mimi tayari nishaweza kuahidiwa. Mbona mambo? Sasa kitu ambacho nataka kukisema ni kitu kimoja, kwamba pekee ndo uwezo wa kupita njia hii. Lakini mwanaume alimwambia kitu kimoja kwamba kama huwezi kunidefeat mimi, basi wewe unakuwa na uwezo gani labda wa kwenda kuwa immortal? Ni uwezo gani ambao wewe unao wewe? Mwanaume akasema sikiliza, Mungu wa ufu, kitu kimoja kwamba niko hapa kwa ajili ya kuzipokea nguvu zako ambazo tayari umeshaweza kuniahidi.
我来，
Kwanza akakanyaga, alikutana na shoti pumbavu. Uweze kuleta upuuzi hapa. Hii ni sehemu patakatifu, wanaingia watu ambao tayari umeshaweza kuchaguliwa. Hakika nakwambia. Yaani hizo ngazi inabidi apite. Kila akigusa anakutana na kitu. Safi. Sasa utamwambia nini? Yaani utakiwa yaani huko amejua kwamba aende ili apambane akutane na hicho kitu. Safi. Baba yake mwenyewe na Mr. naye aliweza kufanya hivyo lakini alishindwa. Jamaa aliteketea pale pale, hutaamini. Sasa basi tuachane na hapo. Huko sasa ambako wanaenda wale waliochaguliwa tu. Hapa yuko huyo mmoja. Huyu ni invisible, anapotea tu kawaida yani. Yaani hawazi, ni kitu cha kawaida. Huku ndo nchi ya ahadi brother. Kwa hiyo ukiweza kumiliki upanga ikiuchagua, basi una uwezo wa kwenda kule. Waweza kukaa huku kwa amani. Mwanaume yuko zake tu anatalia, hana hata kwere. Anapanda namna hiyo. Yaani hivi kapanda hapo wingu yani. Hana kwere. Habari ndo hiyo. Hutaki au ama? Show kali inakuwaje? Sasa mara watu washangaa, ni mtu gani tena huyu?
六阶剑魂，
Anasema level 6 sword. Na ni kweli, yani ni ajabu kweli.
你就是那个什么上。
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba wewe ndiye Immortal Lord, sio?
我
Ni mtu usiyekufa? Anasema ndio.
奉命看管
Jina langu naitwa Wing Zuyu. Kitu kimoja kwamba nyinyi wote mmeweza kutengeneza mapanga, lakini pekee naweza nikasema kitu kimoja kwamba spirit ziko ndani yenu nyinyi.
我想起来了，
Anasema nakumbuka kitu kimoja kwamba yoyote aliyeweza kuulea upanga ana uwezo wa kumdefeat yoyote kirahisi, lakini kitu kimoja, hata pia radi anaweza kuizuia kwa kutumia sword.
这不愿意
Kwa hiyo basi
这雷劫路上
hii njia ya kwenda huko kuzimu, sio mbinguni uliposema wewe.
是你
Unataka kuniambia ndo hivyo? Anasema sikiliza,
怎知我等想
hizi nafsi ziko kidogo sana huko kuzimu, huko kwenu, lakini rahisi sana huko kwetu kuzipata. Na una uwezo wa kuingia huko katika hii mbingu yetu kwa sababu wewe una uwezo, una source ya kupigana.
吸取你们的力量。
Kuna njia nyingi za kufa, lakini katika hii Immortal Road waweza kufikiria kama ni kituko kidogo tu. Yaani kufa ni kitu cha kawaida, waweza kumuua yoyote yule.
看着你们这群无知的蝼蚁
前来送死。
Yaani nyinyi mtaweza kuteketea kwa vitu vya kawaida tu, majanga madogo madogo, lakini kitu kimoja kwamba hakunaga mwenye uwezo. Yaani nyinyi wote mnachekesha. Kwa hiyo uwezaje kusema hivyo? Ha? Kwa hiyo hata kuniambia kwamba ulikuwa unatutania, sio? Ni utani? Anasema kwa miaka 100 tayari tumeweza kupigana na mpaka imeisha, kwa sababu tunapambania kitu kimoja tu.
凡人修仙，
Tazama kitu kimoja kwamba huku huwezi kufa na unaweza ukafa na ukarudi tu.
谁能前进？
Kuta kuniambia kwamba hatukuamini. Wewe hatukuamini. Anasema mimi ndo pekee niliweza kuchaguliwa. Na ni mtu wa ajabu ambaye naweza kusacrifice chochote. Nafsi zenu zote naweza nikazifanya navyojua. Kitu kimoja kwamba mbinguni ndo kwetu sisi.
将永存。
Nafsi zinaishi siku zote, hakuna hata siku moja tunaweza kuzipoteza nafsi zetu sisi. Mwanaume amcheka sana, alifurahi sana. What in you? I say, utamwambia nini? Mwanaume akasema siku moja kwamba wewe nenda kuzimu tu. No way out. Kapanda hewani. Alivyonirudia. Wow, I say, utaamini kwamba ule jamaa amemteketeza. Yaani ndio hivyo, anamwambia kwamba kwenda kuzimu. Asema mala mama, tuenza tukamalizane hata kwa huko hakuna kwere. Ndio hivyo, hutaki au? Sasa wako zao wanatembea, lakini kuna mtu hapa yuko bado akufa. Hatuwezi kuzikwa namna hiyo. Hatufi kirahisi kama unavyoweza kufikiria. Asa kwamba ukijafa, watambua kwamba kuniua mimi ni vigumu sana. Pekee mimi ndo nimeweza kuishi kwa mbinguni, lakini nakwambia kitu kimoja, utalipa kwa haya yote ambayo umeweza kuyatenda. Mwanaume kapotea, usijue ni wapi ambako yeye anataka kuelekea. Sasa tazama show ilivyokuwa kali. Sungyu kijijini. Wow. Sasa huku watu wanaguswa mbaya. Huyu jamaa si ni Mungu wa radi? Mbona mambo? Sasa tazama show inavyokuwa. Yep. Show kavu brother. Wow. Yaani watu wanaguswa kwa kidole tu namna hii. Alafu mwambie mtu kitu baba. Show. Wow. Safi. Ne, hiyo nyeupe hiyo mzee. Utafanyaje sasa? Ndio hivyo. Halolo. Yo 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 yo. Wow. Sasa mwanangu utawaambiaje? Ndio hivyo watu wameamua. Yaani mnakufa wote, mna uwezo wa kuua, lakini nyinyi hamwezi kumfanya kitu. Hata kama kufa kesho atarudi kesho kutu. Hana kwere. Yaani ameenda kula bata huko kuzimu. Safi. Utamwambia nini sasa? Yep. Watu wanaguswa mbaya. Sasa kumsaidia huyu ni vigumu, lakini kitu kimoja kwamba ana uwezo wa kuzuia yuradi kwa kutumia upanga. Mna mambo? Sasa basi, tazama mchezo unavyokwenda mzee. Ashokali mzee. Watu wanaguswa safi. I say. Yo yo, safi sana. Inakuwaje sasa mpaka hapo? Wow, watu wanakimbia mzee. Ni kutafutana utaki au? Yaani hivi nani kufa? Nani anataka kufa? Mwanaume akawaza mambo mengi kweli kuhusiana na hawa wana kijiji. Hii generation inakuwaje? Katoto kadogo maskini kako hapa. Watu wanapita hapa. Wewe ukipita unakutana na kitu, yani anafanya kufagia yani. Umwambie kitu. Alimwambia you can pay for what you did. Yaani kitu chochote unaweza kukifanya wewe, lazima utakwenda kukilipia. Watu wanalia Mungu Baba wa Israeli. Watu wanaguswa mzee, hadi binti mwenyewe kachoka hisho. Yaani kachoka. Umwambie kitu. I say ukamvuta bwana, kaona kama vile nini ni aje. Ah, mbona utapotea mapema tu. I say show kali brother. Anasema kwa vile jinsi wewe utakavyoweza kuniabudu mimi, basi uweze naweza nikakuruhusu wewe kuwa immortal. Maana yake ni the last legend ambaye yeye alikuwepo kabla ya huyu. Si umenipata?
如果你所谓的成仙，
Anasema wewe utakwenda kuwa immortal, lakini kwa sababu tu pale ambako wewe utanipigia magoti mimi, utakwenda kuniambia. Yani ndio hivyo leo yani. Anasema kitu kimoja kwamba unazo nguvu za kuwa immortal, lakini kitu kimoja kwamba wanachotakiwa wewe kukifanya ni kuniabudu mimi, yani kwanza kunipigia magoti. Mbona mambo ili nikupatie funguo. Mwanaume kapanda hewani. Sasa ushakwambia kwamba ana strengths za kuwa immortal. Kwa hiyo manake anaweza kufanya kitu chochote ambacho yeye anataka kukifanya. Cheki matusi yake. Wow! Kapanda na hewani baba. Shughuli shokavu. Hutaki au? Anasema unazo nguvu lakini bado hujaweza kunifikia. Kitu kimoja unakosea sana. Watakiwa mimi kunifanya mimi ni kuruhusu wewe. Anasema kwa vyovyote wewe utakavyofanya, basi mimi naweza nikakupatia. Sasa mwanaume yuko anashindilia tu. Yaani hizo radi ni kwamba anamteketezea. Sasa anakosea sana. Hatambui ni kitu gani ambacho dogo anataka kukifanya. Cheki matusi yake.
我要你这披着星
Anasema nataka wewe uumie. Alafu kitu kimoja utaanguka chini kutoka juu mbinguni. Dogo. Sasa wachoshangaa. Ha?
Wewe mdomo wako mkubwa ndio unakupatia jeuri. Kitu kimoja nitakufanya utoke vipisi vipisi. Wow, cheki matusi. Udogo ni kweli man. Kazuia huu upanga una uwezo mkubwa. Sasa tazama mchezo unavyokuwa. Hizi nguvu anazo automatic katika mwili wake. Kwa maana yake anaweza kufanya chochote tu. Sasa si anamtupia siradi, alafu pia anazo nguo ambazo ana uwezo wa yaani hivi kakamilika mzee, hutaamini. Cheki mambo. Yaani kakamilika kisawasawa. Sasa anashangaa, amekuwaje? Mbona anakuja? Anashangaa tu jinsi alivyokaa kaa. Anaona yawezekana vipi labda. Simama! Anasimama kwani. Yaani anakuja, yaani kaenda kukomba jehanamu yote kamletea. Hapana! Hapana, salimia mamako. Safi, utamwambia nini? Asema umevaa hivi, lakini kwa sababu nakwambia huyu mtu ni hatari. Wings you ni hatari, ni mtu wa Mungu huyu jamaa. Kwa hiyo anaweza kuishi forever. Huwezi kumdhibiti kama usipovaa hivi. Alikubali kwa sababu lazima tu. Yeah! Ni vigumu sana kupambana na huyu mtu kwa sababu kuna mashetani maelfu, kuna mashetani maelfu ambao wapo katika ulimwengu. Kwa hiyo manake watakiwa kupambana siku zote kutetea. Anasema Mungu anataka mimi nife, basi nitakwenda kuua miungu yote. Unataka kumuua mpaka na Mungu? Huyu jamaa ni kweli kweli. Hamna noma. Anataka kumuua mpaka na Mungu. Mimi sidhani kama hii picha imeisha. Hem, kaa kwanza, kaa utulie. Unaona kierere mbaya kabisa. Safi. Hiyo ni kutoka WPS kama kawize na Remy DJs mzigoni kama kawaida. Hakunaga kukosea, au sio? Wamenikabidhi, wamempa kichaa rungu. Cheki matusi hayo. Hii mashine walikuwa wanaita The Legend of Immortal Sword. Yeah. Hiyo ni mashine namba mox. Twende sawa babangu, hiyo ndo mashine ya wiki. Sasa tambua kwamba mwanzo ama mwisho wa kigongo, basi ujue mwanzo wa mashine mpya. Ipo mashine wanaita Red. Wameshagusa wengi, lakini utakutana sokoni, au sio? Salimia hiyo baba.